Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini kuwepo katika wizara hii ya Fedha na Mipango. Na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, wote sisi hapa ni mashahidi, uwezo wake mkubwa sana wa kutafsiri sera kutoka kwenye makaratasi na kuja kwenye vitendo. Wote ni mashahidi na mwenye macho haambiwi tazama. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi. Haya maneno ambayo baadhi labda yanaweza kutokea tokea na watu kukosoa kosoa, basi ndio ada ya binadamu kuzungumza, ndio ada ya binadamu,
Mheshimiwa, naongeza nusu saa.
ndio ada ya binadamu kusema. Lakini Mheshimiwa Spika, hata wahenga husema mwenda hidimani ndiyo mkosa. Unapokuwa unafanya kazi vizuri, basi lazima kutatokea maelekezo kwa nia safi tu na kukosoa kosoa. Na mfano wa hili Mheshimiwa Naibu Spika, pengine labda inawezekana wengine nimewaacha kwamba mwenda hidimani ndiye mkosa. Ni pale kwa mfano upande wa michezo, tunitoe mfano wa michezo, anaweza kusema hapa Mheshimiwa Waziri kwamba pale Mayele bora angepiga shuti badala ya kutoa pasi, na kwa kuwa amefanya kazi nzuri ndo amepata kukosoa lile, lakini mwenyewe sema Chama alikuwa asitoe pasi badala yake apige. Kwa hiyo ndo mwenda hidimani ndio mkosa. Tuendelee kufanya kazi na naamini kabisa mafanikio ya kazi hii yatapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini niwapongeze sana na kuwashukuru sana kamati ya bajeti, kuanzia mwenyekiti na makao mwenyekiti, nawapongeza sana na washukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya bajeti wanafanya kazi nzuri na kubwa sana ya kiuzalendo, na ushahidi wa hilo Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti inakosa hata muda wa kailula, muda wote wao wapo kazini. Ni kwa sababu ya uzalendo wao. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza sana wabunge wenzangu kwa namna wanavyotupa mashirikiano makubwa sana. Lakini mwisho ambao kwa umuhimu, naomba nimpongeze sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa kiasi kikubwa anapotoa maelekezo na kunishauri vizuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye hoja kwa maslahi ya muda. Mheshimiwa Spika, nianze na hoja ya Mheshimiwa Kirumbe. Mheshimiwa Kirumbe amezungumzia kwamba 70% ya fedha zilizopo Tanzania ziko mikononi kwa watu na haziko katika mifumo rasmi ya kifedha zikiwemo benki. Na ametoa pendekezo kabisa kwamba kwa kuwa suala hili lipo, basi Wizara ya Fedha ichukue majukumu au jukumu lake la kutoa elimu. Ninachomhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba Wizara ya Fedha inatoa elimu siku hadi siku kupitia vyombo vya habari vyote nchini, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja. Nimuombe Mheshimiwa mbunge na wabunge wenzangu wote kuchukua fursa hii ya kutoa taaluma kwa wananchi wetu, kuwahimiza na kuwashajiisha waweke fedha zao katika mikono salama ambazo ni benki zetu na mifumo rasmi ya kifedha au ya sekta ya fedha ambayo zipo huko. Kwenye benki zetu kuweka fedha ni salama zaidi kuliko kuziweka majumbani kwetu. Mheshimiwa Spika, naomba pia nijielekeze kwenye hoja ya ndugu yangu kaka yangu Mheshimiwa Hassan Kingi. Hoja ya kwanza mahususi amesema kwamba watumishi wazee wetu ambao wamestaafu kwa bahati mbaya sana zinachelewa kupewa fedha yao ambao ni haki yao ya msingi. Mimi nimhakikishie Mheshimiwa kwamba suala hili tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi, lakini nimuombe tu ile hoja mahususi ya watu mahususi ambao wamewataja pale, naomba tukimaliza tu bajeti basi tuonane anikabidhi yale majina, na mimi niko na Mheshimiwa Waziri nimhakikishie kabisa tutayafanyia kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu amenitisha kidogo, ametumia msamiati mkubwa sana kwamba wazee hao wanadhulumiwa, na jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linamkosesha raha na kumnyima usingizi suala la.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, mtoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa ili kuweza kuhitimisha hoja hii. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ni wapongeze waheshimiwa wabunge kwa hoja ambazo wamezitoa na nianzie ufafanuzi wangu kwenye eneo hilo la jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ili na Watanzania wajue, leo hii tunayoijadili ni Wizara ya Fedha.
Bajeti ya serikali itakuja wiki ijayo. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, tumepokea hoja zote.